Wananchi wa Tabata Kisukuru Benebane, mtaa wa Tutu, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam wameiomba serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan iwasaidie makazi kufuatia tukio la kuporomoka kwa nyumba zaidi ya 10 ambazo zimepakana na njia ya maji bonde la Mto Msimbazi iliyopo Tabata Kisukuru. Wakizungumza leo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, akiwemo mwakilishi wa wananchi wa mtaa wa Tutu Allen Kaemela, ameiomba serikali wasaidie makazi kufuatia tukio la kuporomoka kwa nyumba zao sambamba na kuiondoa kona ambayo imewekwa kimakosa, kwani imeondoa njia rasmi ya mto na kusababisha kupitia njia isiyo rasmi. Mimi naitwa Naba na hizi ni ripoti zaidi.
Walikuwa wameweza kukata eneo kidogo kidogo mpaka sasa hivi imefikia hatua kwamba kama mimi hapa ni mjane, nimepoteza nyumba ya kwanza, choo pamoja na karo, na sasa hivi nyumba tunayoishi nayo nimeipoteza kuanzia jana.
Wanakamatwa. Alafu kuna sehemu nyingine pale pamebomoka pale pamebomoka pale kwa chini kuna maji yametoka ukikaa huoni kitu.
Kwa hiyo kuanzia jana sina makazi, sina popote pa kwenda, hapa nimehifadhiwa tu, kuna sehemu najihifadhi tu.
Alafu sasa hivi bodi ya gari
Kwa hiyo ombi langu lilikuwa naomba serikali itusaidie kwa namna nyingine, itusaidie kukata lile bonde kule la jeshini, kukata mtaro maji yapite kule kusudi huku eneo la huku liweze kupata nanili, kupata kuwa salama.
tembezi hapa mabati yanatoka.
Kwa upande huu ambao tupo ni mwakilishi wa wanakijiji ambao tumepata na changamoto ya majanga ya mmomonyoko wa ardhi ambao ndugu mwandishi ukiangalia anaweza kuonyesha kama unavyoona mazingira haya kule mbele kidogo, kama unaweza kufika kuona ile hali, kunaona kama kuna dalili ya ukuta fulani. Ile ndio sehemu ambayo imekuwepo nyumba yangu, lakini kuna kaya zaidi ya 10. Nikisema kaya nafikiri unajua namaanisha nini. Yaani hizi kaya zaidi ya 10 zote hazipo kwenye maeneo haya, zimeondolewa na sababu ya tatizo la mmomonyoko wa ardhi. Ndicho ambacho kinatusumbua hapa na ndio tatizo ambalo tuko nalo wananchi hapa. Kama unaweza kuniruhusu niendelee, kwa sababu hili tatizo sio la jana wala juzi, lina muda kidogo, lakini tumejaribu kutafuta msaada kwa namna moja au nyingine, lakini hatufikiwi kwa wakati wala hatuoni msaada ukifika kwetu kutokana na serikali ambayo inatusimamia au inatuongoza, kwa sababu ni maafa kama yalivyokuwa maafa mengine.
Upi wito wako kwa serikali?
Wito wangu kwa serikali, hapa mahali tulipo, ndugu mtangazaji, ukigeuka mkono wako kulia kidogo, kuna eneo ambalo ni eneo la jeshi la wananchi wa Tanzania, na sisi pia ni Watanzania. Hili eneo la jeshi hatumaanishi kwamba serikali ije igawe eneo la jeshi kuja kwetu, lakini inaweza ikaangalia kwamba ni kiasi gani madhara ya wananchi hawa ambayo tunapata, ni kuona kwamba inaweza kutusaidiaje, kwa sababu hili eneo la jeshi linalozungumzia ni pori, haina makazi ya watu. Kama unavyojua jeshi huwa linachukua maeneo makubwa na kulihifadhi kwa ajili ya shughuli zake mbalimbali. Tungeomba, wito wangu kwa serikali ituangalie kwa jicho la pili, kwa jicho la huruma kama viongozi wetu wanavyosema ambao wako ngazi za juu, kutusaidia sisi. Anaweza kukupa story kidogo. Unapoona ile eneo mkono wako kulia kisogea kidogo tu kwenye ngazi ya serikali zetu hii, kuna viongozi wameweza kujenga sehemu za biashara. Kuna sehemu za biashara wanaziendesha, kuna gereji, kuna mabaa, kuna maduka mbalimbali ambayo hili ni eneo la jeshi hili. Sasa tukafikiri kama sisi wananchi tunapata adha kubwa kama hii, na baadhi ya viongozi wanaweza kawa wakajimilikisha maeneo ambayo ni eneo la jeshi hilo, basi sisi tuna nafasi pia waokoe maisha yetu. Kaya 10 ni nyingi, ndugu mwandishi, na hiyo kaya ukienda kwa mkazi mmoja mmoja, kuna sehemu na familia 10 na watoto watatu, kuna watoto watano, watoto sita, kwa hiyo ni sehemu ya watoto wengi. Lakini ukiacha nyumba 10 nilizokuelezea hapa, watu walioko hatarini sio chini ya kaya 52 zinatakiwa kuondoka, haziko sehemu salama hata kidogo. Ukiweka picha yako vizuri ukaangalia hapa, kuna nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, nyumba ya tatu, inafika kwenye barabara kubwa yenye kiwango cha lami ambayo inatoka external kwenda kutokea Korogwe. Hii ni miundombinu mikubwa ya serikali ambayo sasa inakaribiwa na korongo hili na mmomonyoko huu ambao unauona hapa.
Shazifanya kama unavyoona hapa chini. Jitihada tulizofanya sisi imefikia hatua sasa tumeshindwa. Msaada wetu sisi serikali, na bahati nzuri hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa tulifanya naye kazi, na inawezekana yeye pale anapo ameplay part yake pale ambapo ameishia, na wale wa mbele yake wanashindwa kumsupport, lakini ingewezekana kama mwenyekiti angesapotiwa na baadhi ya watu wa juu, haya yote asingetokea. Lakini mwenyekiti kwa kweli tulishirikiana naye na tuko naye. Sisi tunachoulia sisi ni kukata ile kona tu. Hiyo kona itakapotoka hapa huku kwingine, Mungu atatusaidia.
Hii kona tu ikitoka ile kona pale pap, hii dongo lilikuwepo hapa lije lijae hapa. Linapokuja kujaa hili dongo hapa, tunaokoa hizi nyumba zingine. Sasa tunaomba mwenyekiti wetu, kwa sababu tushaanza naye pamoja, tuendelee kushirikiana naye, na bado nia vile vile viongozi waliokuwa juu ya mwenyekiti wampe sapoti mwenyekiti wetu wa mtaa.